Ladies and gentlemen, Raila Amolo Odinga ameanza kutoa ukali kwa William Samoei Ruto. Raila amesha detect kwamba is going to remain. It is only one month to go, na bado vitu haziko sambamba. So anajaribu kupeana Ruto warning kwamba inapo atabaki atafanya juu chini, Ruto afanye nini? Aende nyumbani. Mimi nasema hivi, what Raila is doing is not good for the country. Raila amewahi ingia kwa hii serikali zote except ya mzee Jomo Kenyatta, ilipata yeye akiwa mdogo. Hizi zingine zote anaingia na nyuma ya tent. I used to say, ndio uingie kwa nyumba ya mtu na back door, huwa umemwaga damu mingi sana. So saa hii ameshaonja serikali kidogo, ameona vitu zinaenda kombo, watu wanaenda kublame William Ruto, yeye hataki kublemiwa, akaamua kutoroka. Juzi mliona akiwa huko Siaya kwake akiongea kwamba Ruto awache kuabduct wa Kenya ama youth, Ruto awache kuabduct Gen Zs. Mimi naambia yeye hivi, badala aongee in vains ama aongee in public, kwa nini asipigie William Ruto simu kwamba awache kuabduct hao vijana, arrest them? Kwa nini anaenda kuongea kwa public ya kupima wa Kenya? Hiyo ni kupima, hakuna kitu ana defend hapo hata moja. Kama ni kudefend, hata angeongea na William Ruto ama angepeleka watu wake kwa serikali, kwa sababu constitution inasema vizuri kwamba inapo election inaholdiwa hii Kenya, mwenye anakuwa namba 2 huyu ndio anakuwa chief opposition. It is not bad to be in opposition, lakini Raila yeye akishabaki haja yake kubwa ni kuingia kwa serikali hiyo tu, na anaingia na damu. Lazima aitishe maandamano, mara sufuria movement, mara nini, ndio aingie kwa serikali. So saa hii ameanza kutoa ukali zake, hakuna mwenye atamfuata. Wacha niwaambie, hizo ukali tumezoea. Hakuna mwenye atafuata Raila eti aseme left, eti left, aseme right, right. Wacha ile siku ataitisha rally huko Nyanza ndo mtaona hata sisi tumechoka na yeye. We cannot have a country whereby one person thinks for everybody. Mtu mmoja akisafanya hivi eti kila mtu anaona ako sawa. That is wrong. We must have controversial opinion. Opinion ya huyu ni tofauti na hiyo. Tuko na viongozi wengi na tuko na energetic leaders from Nyanza. Wao pia wanataka kuongoza, kwani wataongoza wakiwa wazee? So the moment Raila anapeana Ruto signal, sisi hatujui hizo signal. We have take a path. Tuko na path already ambayo tutafuata. Hatuwezi kuwa tunafuata mtu just because of blood. Gen Zs walikufa, anachukua advantage na anasaidia nchi for what purpose? Hakuna kitu Raila anasaidia nayo nchi as at now. They are just recycling. I can remember very well wakati Ruto alikuwa makamu wa rais, Dennis Itumbi aliabductiwa. Ruto aliongea na akaongea mbaya. Akiongea ambaye ukisikia wakati huo alikuwa anajaribu kutetea. The same same Itumbi is working very hard in IT to abduct youth again. Remember, wakati Dennis Itumbi alikuwa ameabductiwa, alisaidiwa na bodaboda wale wa chini kabisa. Saa hizi Dennis Itumbi anatumia hiyo IT yake kuabduct hao bodabodas. That tells you that hawa wanasiasa kazi yao ni tumbo na interest. So the moment Raila ameanza kuambia Wakenya ama ataambia Wakenya huko mbele eti William Ruto ni mbaya, sisi tutaambia yeye waende tu nyumbani na huyu William Ruto. Akirudi pande hii ataribu tena vile aliharibu hii ya Ruto. Mimi naona hivyo, according to me naiona hivyo. In case Raila baki 2025, Na arudi kwa wananchi aseme kwamba William Ruto ni mbaya, mwambie waende na huyu baya yake huko, waende nyumbani pamoja, asirudi tena kwa wananchi, anaharibu wananchi. Kila kitu mzuri lazima ikuwe na mwisho yake. Huwezi kuwa fresh all the time. Hata ndizi fresh inafika wakati inakuwa rotten. Raila sio fresh hai, ana ukali vile alikuwa na ukali kitambo, ana wafuasi. For instance, hawa Gen Zs wenye wako saa hii hawataki stori za Raila, hawataki stori za 1963. Hawa ni wajuzi, wamezaliwa kwa internet ya era ya internet. Hawataki stori za kitambo. Yeye Raila analeta stori za 1980s huko. Nani atasikia hizo kwa hii situation ya saa hii? They want a working system. They don't want stories. Lakini the moment Raila anakuja na story eti mara niliteswa na Moi, nimefanywa sijui nini, hizo hatutaki. Wakenya hawataki hizo saa hii. Wanataka working system. They Gen Zs don't care who is in the government. They care a working system only, not who is in the government. Is it our person? They don't care. Hiyo ndio Raila hawezi understand. Wakaenda wakanunua yule jamaa alikuwa anatetea Gen Z anaitwa Kasmuel McOure. Kununua yeye haitasaidia. Nimeona walinunua yeye hadi akafika kiwango akasalimia president. It is not bad. But hiyo haitasaidia. Mahali Wakenya wamefika, wamechoka. Maisha imepanda. Opposition inaingia inafanya kazi na serikali. So wacha tu Raila aende abaki hiyo AU yake ndio tusikie atatuambia nini. Niko sure hatutakuwa wajinga kusikiza hizo nonsense ya Raila. Tumesikiza za kutosha. Because I have a proof. Raila alituambia tuvae sufuria kwa kichwa ili tuangamize Ruto. Tukisaangamiza yeye, yeye anatuacha kwa giza, anaenda kwa William Ruto, anarudi anatuambia William Ruto is a good man. Nani anaweza kuwa mjinga hapo katikati ya sisi na huyu Raila? Anatuambia huyu ni mbaya, ni mwizi, tena anatuambia tuende kwa huyu mwizi. Hatuwezi enda kwa mwizi ukisatuambia. The same applies to William Ruto. Alisema Raila ni mganga, sijui ni nini, sijui what. Sasa zingine hata kama wanaongea kwa public, kuna maneno hawafai waongee. Lazima wakuwe na limit ya kuongea, si kuongea tu alafu baadaye wanakuja wanageuka. Ladies and gentlemen, with those few remarks, thank you for watching my video and subscribe.